Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Mpenzi mtazamaji wa BinaTv, kama nilivyokuambia, kilikuwa ni kikao ama kikao kazi ambacho kilikuwa kinaendelea hapa Kibaha, na ni kikao kikuu kwa maana ya cha mkoa wa Pwani, na hapa tuko na watu ambao wengine ni viongozi na ataenda kujitambulisha. Tuko na mama hapa mbele yetu. Habari yako?
Salama.
Mzima kabisa, au sio?
Jioni. Nzuri.
Kwanza hongera kwa kuwa mmoja wa watu walioshiriki kwenye kikao cha leo. Labda ungetupitisha kidogo, kikao kimekufundisha nini, nini ambacho kilikuwa kinazungumziwa haswa, ili mtazamaji wetu apate kupata chochote.
Aha, kwa kifupi kikao chetu cha leo ni kizuri sana. Kwanza ni kikao cha kwanza baada ya uongozi kuchaguliwa kutoka wilaya mbalimbali. Kwa sababu kikao hiki ni kikao cha mkoa na nia hasa iliyotuleta hapa ni kutambuana. Mbali na kutambuana pia kupewa maelekezo, kwa sababu viongozi wengi tuliochaguliwa kama mimi mfano ndio nimeingia kwa mara ya kwanza kwenye mkoa. Maana mimi ni mjumbe wa baraza la mkoa kutokea wilayani kwangu Kibaha vijijini. Kwa hiyo tunapewa majukumu kwamba ukiwa nafasi hii unatakiwa ufanye hivi na vikao vyako ni vipi ili kuepusha mgongano wa madaraka. Lakini pamoja na hiyo na kufahamiana, sikumjua mtu wa Mkuranga, nimemjua leo na yeye hakunijua, amenijua leo. Kwa hiyo tumepanua wigo wa urafiki na kufahamiana, na mambo mengine nimefahamu wajibu wangu na majukumu yangu na nini nifanye. Lakini pia zaidi tumeona changamoto zetu kwamba kwa nini tulikuwa hivi mwanzo na sasa tuelekee wapi. Kwa pia tumepanga mikakati ya miradi, mikakati ya matamasha, mikakati mingi ili kuweza kuwaibua wale ambao wasanii wachanga ambao tunatamani kuwa nao waonekane. Lakini pia tumeweka mkakati pia wa kufanya kuwatoa baadhi ya wasanii kutoka kwetu mkoa wa Pwani na wenyewe mastaa kama tunavyoona wenzetu wengine, sababu tumezoea ni wa Dar es Salaam. Lakini wa huku si kwamba hakuna, wapo wengi tu, lakini nani wa kuwatoa? Kwa lazima kuwa kuna chombo maalum kama hiki ambacho kitanitambulisha mimi ni nani na kwenye nafanya nini, ndipo nionekane nitoke. Kwa hiyo
Unahisi changamoto hapo hapo, unahisi changamoto ambazo zinawafanya wanapwani sasa wasio kwenye mainstream, yani ya kuonekana. Unahisi changamoto iko wapi?
kwanza kabisa ilikuwa ni uoga, lakini pili kutofahamu, kwa sababu naamini walikuwa wanachagua viongozi ambao hawajui nini wakafanye ili waonekane. Kwa hiyo ni kutofahamu ilikuwa ni kubwa, ambao ni elimu haikutolewa ya kutosha. Lakini changamoto nyingine ni umuone nani, kwa sababu mastaa kuwafikia ni kazi sana. Kwa kuwa kwa hiki chombo sasa kipo, hatutakuwa na changamoto tena tumuone nani. Ina maana tutaenda moja kwa moja kwenye utaratibu mpaka utafika. Kwa na kingine ambacho nilikiona mimi ni uzembe pia kufuatilia, sababu tunataka vitu vyote tuletewe. Wakati mwingine msana, mwana sanaa, maana napenda kujiita mwana sanaa, mimi sipendi kujiita msanii. Mwana sanaa unatakiwa ufuate fursa ilipo. Sasa ile nayo tulizubaa sana watu wa Pwani. Kwa tulikuwa tunataka wale watu watuone, watatuonaje sasa? Kwa hiyo tulikuwa tuwafuate kama hivi, tunafuata sasa fursa zilipo na sisi tunaenda kutokea. Kwa na mimi tutafanya vizuri kuliko mikoa mingi, kwa sababu kwanza kama Pwani sisi ndio wenye chuo cha sanaa. Sasa kwa maneno sisi niko Pwani, huu ni mkoa wa Pwani.
Ni nani
Chuo cha sanaa kiko Bagamoyo.
ambapo chuo cha Bagamoyo
Ni kiko ndani ya wilaya ya Pwani. Sasa hebu wa Dar es Salaam watupita afu sisi wenye chuo eti.
inakuwa sio ungwana.
Kwa hiyo kukaa karibu na msikiti wakati mwingine usijue tu azana, hata zile swala mbili tatu ndani uzisikie, kwa sababu siko karibu. Tena tuko karibu na Waridi afu tunanuka wewe. Kwa hiyo tumeamka kwamba hatuwezi kuwa na chuo mkoani kwetu alafu sisi ndio tukose mastaa ndani ya mkoa wetu. Kwa hiyo ifike mahali Pwani sasa iwe na mastaa wakubwa, watoke hapa, kwa sababu watu wa vipaji wapo wengi sana sana, tena wanafanya vizuri ukiwatazama kuliko mastaa. Ni tu ni muongozo tu wa kufanya lile na kutolewa ile hofu kwamba aambiwe unaweza basi.
Hapo nyuma ulishawahi kuwa mwigizaji au mpaka sasa hivi ni mwigizaji?
Yani wewe, nimeigiza sana, nimeigiza mno, yani naweza nikasema ni muigizaji wa nyuma, kati ya waigizaji wa nyuma na mimi nipo. Nimeigiza filamu nyingi sana. Kuna filamu inaitwa Siri ya Nafsi nimeigiza. Kuna filamu moja nilikuwa nafanya Tino, nimeigiza kama Inspector Aisha. Yaani nimeigiza ni nyingi zaidi ninazoongea ni filamu, lakini ziko kwenye tamthilia zinarushwa. Ni nyingi mno nimeigiza.
Nimepata nafasi pia.
Nimepata nafasi kwa sababu kama hii Siri ya Nafsi ilikuwa inarushwa TBC1. Lakini pia nimefanya kipindi kinaitwa Kisa Mkasa.
Kilikuwa kinaonyeshwa na nini Channel 5 ile. Nilikuwa pale kama waigizaji wale wa kwanza kabisa waliochukuliwa kama demo ya kutangaza kile kipindi. Ehe, nimefanya. Bado nimeigiza filamu moja ilikuwa iko huku Mzimu wa Nyang'iti. Nimecheza yani filamu zaidi ya 8 ambazo nazijua zilikuwa ziko
Na hapo hapo nataka kuuliza, ni scene gani ukipewa unaona naua sana na unafanya unyama mle ndani? Scene gani unapendelea kuigiza?
na sini kama 3 4. Napenda vitu, yani napenda nisimame kwenye uhusika kama daktari. Napenda kwa sababu upande mwingine ni kama my professional.
Alafu na mwili pia unaruhusu.
Ehe, lakini pia napenda kucheza kama mwalimu, lakini pia napenda kucheza kama mama, na pia napenda kucheza kama mshauri na saa. Yani napenda yale mandhari ya kichungaji.
Yani kujiheshimisha.
Yani unajua mimi ni mheshimiwa hata hivyo. Ehe, kwa hiyo napenda zile sehemu ambazo zitanifanya nisitumie nguvu nyingi sana kuzicheza. Ehe, kwa niwe kama maisha tu ya kawaida. Kwa sipendi mimi kuigiza, napenda kufanya kama nilivyo. Kwa sababu nikiigiza itabidi nichukue tabia zingine ambazo sina ili ni copy pale. Lakini ukiniweka kama mama, mimi ni mama kweli. Tena ni mama mwenye msimamo hasa. Sio mama lololo. Lakini ukiniweka kama ushauri na saa, mimi ni mshauri na saa mzuri sana kwa sababu pia ni professional yangu. Ukinipa kama daktari, ni daktari mzuri kwa sababu ni counselor anafanya mambo hayo. Ukinipa ualimu, ni mwalimu mzuri kwa sababu kweli mimi ni mwalimu wa wajasiriamali, ni mwalimu wa mafundisho ya ndoa kwa mabinti. Hivyo kwa lakini pia ukinifanya sasa niigize sasa vitu vya ajabu ajabu, sawa nitacheza kwa sababu sichagui sehemu, lakini siwezi yani kuna wakati inabidi niibie kidogo kabla nifikirie msanii fulani nilimwona nichukue ile nani.
Lakini haiwezi
Lakini ukiniweka hizo sehemu, kwanza utapenda yani unaweza kusema mimi sina take two kwenye sehemu hizo. Yani ni hiyo moja kwa sababu niliigiza Mzimu wa Nyangiti kama malkia mdogo. Si ni nafasi ya mama na nafasi ya kiongozi. Alo, nilipasua sana. Yani
Umetisha sana na nafurahi kufanya na wewe interview pia kwa sababu unajua vitu vingi na nafurahi sana mama. Kingine ambacho ningependa kukuuliza labda kwa kama mama, unajisikiaje kuwa na rais mwanamke ambaye sasa hivi analiongoza taifa letu la Tanzania, Mama Suluhu Hassan, ambaye sasa hivi analiendesha taifa letu vizuri? Una nini cha kumzungumzia? Wamama mmefika hatua ambayo ulishakufikiria kwamba inawezekana labda rais kuwa mwanamke?
Kwa kweli kwanza na feel kama mimi nampenda sana yule mama kwa sababu ni mama mwenye maamuzi.
Au uko unajiona wewe pale?
Yani ana tabia kama zangu zinataka kufanana. Mimi napendaga mtu mwenye maamuzi. Lakini nafurahi tu kupata rais mwanamke kwa sababu unajua wanawake tulidharauliwa sana. Kuna kipindi tulikuwa tunaonekana yani kama bila mtu, bila mwanamume hatuwezi. Kiasi kwamba hata vipaumbele hata vya watoto tulikuwa tunawapa watoto wa kiume kusoma, watoto wa kiume. Yani tulikuwa tunaonekana wanawake kama hata tukipewa tunashindwa. Yaani huyu mama akaja kuwaonyesha kwamba mwanamke anaweza, si lazima asimamiwe. Na ndivyo wanawake tulivyo, tulio wengi, sema tu tulio wengi ni waoga. Kwamba unajihofia nikigombea pale nitawezaje? Kama mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM wilaya kupitia wanawake kuja kwenye Chama cha Mapinduzi. Wilaya yangu ya Kibaha vijijini. Kwa nafasi yangu tu nimefiti kabisa. Kwa ninampongeza kwa kweli mama.
Hivi changamoto mnazopitia wanawake ni zipi ambazo zinawafanya wanawake wengine washindwe, ambazo naamini kabisa na mimi nilipitia hili nikatishega tamaa? Unashare na sisi pia.
Aha, unajua sisi kikubwa hatuna changamoto ila tuna majukumu. Maana tukisema majukumu, mfano kama kuzaa. Kuzaa ni majukumu yangu ambayo Mungu aliyapanga. Lakini tumegeuza kama ni changamoto kwamba ukienda kuomba nafasi wanasema huyu ataenda kujifungua kesho kutwa, hapa patabaki wazi. Tumesahau kwamba lile ni jukumu kama majukumu mengine. Kwa mimi sioni kama wanawake tuna changamoto, ila wanawake tuna majukumu mengi kuliko wanaume, ambapo tuna Mungu alituamini. Unajua, nikupe mfano kwanza. Unapokuwa na mke, wewe ni mwanamume, umeoa mke wa kwanza, alafu ukajisikia kuongeza mke wa pili. Unajua unamaanisha nini? Kama mwanamke wa pili wa kwanza anafahamu vizuri, yani ameingia ndani kabisa ya moyo wako. Si kwamba umetamani, ila kuna kitu mimi nimepungua, ndio maana kikaletwa kule pamoja na tamaa zako. Si umenielewa? Sasa tukija kwenye uumbaji, hata tukimwangalia Mungu, Mungu alivyomuumba Adamu ambaye ni wewe, akaona da, hapana, hebu nimpe msaidizi. Sasa wanawake tunashinda kujitambua kwamba Mungu mwenyewe alituthamini akatuona sisi ni mashine kuliko Adamu aliyemuumba kwanza. Kwa sababu unapopewa msaidizi ina maana wewe una mapungufu, lazima kuwe kuna mwingine ayaweke vizuri. Kwa wanawake kama tungejitambua vizuri, alo tuna nafasi kubwa sana.
Na tuna uwezo mkubwa sana. Hatuna changamoto sisi. Sisi tuna majukumu ambayo badala ya kwa uvivu wetu tunageuza kuwa changamoto.
Safi sana mama, nadhani anayetazama interview yetu kuna kitu anajifunza. Labda nikuulize sasa, kwenye kuingia kwenye sanaa mpaka siasa, hapo nyuma nani alikuwa anakuinspire wewe kuwa msanii ambaye upo mpaka leo?
Kwa kweli mimi ni mpenzi sana wa movie. Lakini sana kabisa napenda kuangalia movie za Kifilipino na movie za Kihindi. Hizi wanaita series, eh?
Yes, series.
Kwa Tanzania kwetu nampenda sana Riyama.
Ali Amali.
Nampenda sana Riyama. Yaani natamani nije nifanye naye kazi Riyama. Kwa sababu nadhani tunafanana.
Na.
Nampenda Riyama. Lakini mtu mwingine ambaye nilimpenda sana ni yule anayeongea kama Kimakonde. Kuna mkaka mmoja hivi. Jina lake linanitokaga sana. Ila naye kama anaongea Kimakonde fulani mrefu mweusi, anapenda sana kuigiza
Kimakonde Gabo.
Gabo, yes. Kwa nini nasema Gabo, yani akipewa sehemu ya hisia, alo ni kama alivyo, yani yeye haakti bali anafanya kwa sababu ndivyo alivyo, yani haimuumizi.
Anaua
Na Riyama nampenda, anavaa husika.
kwa kila anachopewa.
Yes, na uzuri anapewa vile anaofanana navyo. Anapewa anafanana navyo. Kwa Riyama nampenda hivyo, lakini pia katika wasanii wakubwa niko nampenda hata Wema. Naye nilimpenda kwa sababu naye alikuwa anaigiza kama star, alipendeza, kina JB, niliwapenda sana kina Tino. Kwa hiyo mimi nilivyoona wale, lakini nikajitazama kama wale wanaweza, mbona ni rahisi tu. Tukaanza kundi moja Mlandizi hapo, tukalitaga Mlandizi Sanaa. Kweli tukafanya, nikajiona kumbe naweza. Kwanza kumbe sio kazi, ni kwa sababu ni kitu ambacho kiko ndani, kwamba siambiwi lia. Nikipata uchungu si nitalia. Sasa kwa nini niambiwe nilie kwenye uchungu?
Nikuulize pia mama, nini kilikuvutia kuingia kwenye siasa ama kuteuliwa mpaka kuwa hivi? Kwa sababu lazima uonyeshe nia kukitumikia chama na mpaka kuteuliwa kuwa, umesema ni nani?
Ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM.
Ya CCM ya wilaya. Sio kitu kidogo. Ilikuwaje wewe kuingia huko?
Siasa ni maisha ya kila mtu. Yaani siasa haitofautiani sana na sanaa. Kwa sababu vile unavyoishi ni siasa, lakini pia ni sanaa ili uweze kutengeneza maisha yako yaendelee. Mimi huwa napenda sana uongozi. Yaani mimi ni kiongozi kuzaliwa. Kwa sababu shule ya msingi nimeongoza, hata kama sipo nitachaguliwa tu. Nikaenda sekondari, hata kama sipo watanichagua. Nikaenda chuo, hata kama sipo. Hata kama nimefika siku hiyo ya kwanza watanichagua tu. Kwa hiyo nikajua kwamba kwa kuzaliwa mimi ni kiongozi. Sasa kama ni kiongozi, na mimi kweli ni kiongozi mwenye msimamo, kwa nini nisiivae sasa nafasi yangu ili nikasaidia taifa, nisaidie mtaa, nisaidie watoto wangu mwenyewe, kwa sababu nikilala hata watoto wangu watalala. Ndio nikasukuma ngoja niingie kwenye siasa. Sehemu rahisi ambayo inaweza kukutambulisha haraka ni kwenye siasa. Nikachagua chama cha siasa, nikaingia CCM zamani sana kama 1999. Bahati nzuri nimefika tu, siku nimefika na siku tatu uchaguzi. Nikagombea nafasi ya ukatibu wa vijana nikapata. Nikawa katibu wa vijana wa kata. Wakati nikiwa katibu wangu wa wilaya akavunjika mguu akapata ajali.
Kaonyesha njia
Tuko kata 7. Akateua mimi ni kaimu nafasi yake.
kwa kitu
Kwa nikapanda sasa, nikaendelea kupanuka. Baadaye nimeshangaa tu nikaitoa barua ya chama, nikasome uongozi miaka 3.
chama kinakusomea
Chama kikanipeleka shule Zanzibar. Kwa nikasoma uongozi, utawala na sheria. Kwa nikajikuta kwamba kile nilichokitamani kwenye maisha ndicho kilichokuja. Kwa nilikuwa napenda sana kuwaona kama kina Bibi Titi. Nilikuwa nasikiliza speech zao na waona walivyo, kina Anna Makinda, kina nasema yani haya mambo mbona wao wana nini?
ambacho mimi sina,
Mbona mimi ni mwanamke kama wao? Ndio nikasukumwa nikaenda. Na kweli nilipojaribu tu, kwa kuwa nilikuwa nataka, yani Mungu kama vile alikuwa ananisubiri mimi niseme nakwenda. Hivyo yani napambana na wanaume alafu natoboa, yani nashinda mimi, wanaume wanabaki. Nasema yes. Yani kwa kweli najivunia kwanza kuwa mwanamke.
naweza, nina ushawishi.
Yani kama leo Mungu akishuka akasema hebu nikubadilishe jinsi yangu.
Wewe kaa huko.
Tena Mungu naomba tafuta wengine, niache au niboreshe hii nilio nayo. Najivunia kuwa mwanamke.
Au sio? Umetisha sana. Labda kuna matamanio ambayo unayo kwamba nataka sasa baada ya huu uongozi nilionao nataka kuwa zaidi ya hapo. Cheo gani unakiwishi sana ukikipata kinaweza kuwa kwako ni best zaidi, ambacho unawishi kwamba naweza nikakitendea kazi vizuri zaidi?
Halmashauri Kuu ya Taifa.
Uko
Yani mimi sifikirii vitu vya chini, sababu naamini na mawazo mazuri ya kumshauri rais, waziri yoyote, kwa sababu najua ninachoshauri, sababu nafahamu elimu ninayo, uwezo ninao na uthubutu ninao, afu sina uoga kwenye swala la ukweli. Yani cheo ambacho nakitamani ni halmashauri kuu ya taifa, kwa lugha nyingine waneki.
uishi.
Standard yangu hapo.
Mimi nikushukuru sana na nashukuru pia kwa muda wako. Labda kama una kitu chochote cha kushare na watu ambao wanakutazama, labda share nao chochote
Mimi watu wanaonitazama, napenda kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwepo na kuniona kwamba wananitazama. Na shauri kama mbili. La kwanza, ninawaomba wawaheshimu sana wanasanaa, kwa sababu ni kila aliye hai ni mwanasanaa, lakini hajui ana sanaa wapi katika maisha yake. Siku atakapojitambua na yeye ni mwanasanaa. Kwa hiyo akimheshimu mwanasanaa aliyoko sasa, ipo siku na yeye ataheshimika, kwa sababu na yeye ndio maisha yalivyo. Lakini jambo la pili, nashauri kwamba tupende kupata elimu, tupende kusoma, kujifunza. Yaani tusiridhike na kiwango cha ufahamu ama elimu ambacho tunacho. Hebu tuendelee kutafuta maarifa, kwa sababu dunia ya leo ni dunia yenye maarifa makubwa sana. Kwa unapokuwa akili zako zimebaki sehemu moja, utajikuta watu wanakutenga, yani hauna faida kwenye watu, na hata Mungu hana faida na wewe, kwa sababu amekuweka ili wewe usaidie, na usaidie, utumie maarifa yako kusogea kwa kujifunza, kusoma, kwa kutafiti na kwa kufuatilia mambo, na wakati mwingine hata wewe kwenda kwa gharama zako kujua nchi inaendaje, dunia inaendaje, vitu vinafanyikaje, ili usaidie wengine. Lakini kingine cha mwisho ambacho naweza nikasema, watazame watu ambao wametoka jasho kwenye sanaa. Hebu hasa sisi tulioko chini watunyanyue ili tukalete mabadiliko. Tunatamani kufanya mabadiliko kule juu, lakini haraka haraka inakuwa ngumu, kwa sababu walio juu wanatukandamiza pia, hawatamani tutoke. Kwa hilo nalo tunawaomba wale mastaa wenzetu ambao wao wako tayari kwenye taasisi hii, tasnia hii imewaweka vizuri, hebu wanyanyue ili waache alama, kama wakipotea wao watu waseme fulani alimtoa yule. Inapendeza. Hata wewe leo unapokuwa kiongozi, kama huzalishi anayefanana na wewe huna faida. Kwa maana unapokuwa haupo wewe, ina maana hakuna kufanana na wewe. Mungu atakulaani kwa hilo. Watuzalishe sasa, ili wakiwa wamezeeka si tukave pale, kwa sababu umri unaruhusu.
kabisa. Hivi unaamini kwamba Kanumba alikufa na sanaa, yani alikufa na movie zake, kwamba kama watu wanavyozungumza, yani kuna pengo ya unaliona kabisa Kanumba ni kama alikuwa anawashika watu na alikuwa anafanya kweli. Wewe hili unalizungumziaje la marehemu Steven Kanumba?
Kiukweli nina asilimia zaidi ya 50 kuamini hivyo, kwa sababu ninaamini kwamba Mungu kila mtu kampa karama yake. Niliyo nayo mimi, wewe huwezi kuwa nayo. Kwa hiyo nikitoka mimi sasa, kama sikuzalisha vizuri, itabaki hivyo. Kanumba alijitahidi kuzalisha, lakini hauwezi kuziba nafasi ya mtu kwenye kitu chake, hauwezi. Hicho tunajifurahisha tu kusema nafasi hii inaweza kuchukua huyu, hapana. Yupo mtu kaka mmoja anafanana na Kanumba sana. Sio anaitwa nani yule msanii naye kama mshombe shombe hivi. Anafanana na Kanumba, huwa alikuwa anacheza cheza naye sana. Lakini bado hajaweza kukava nafasi yake. Kama mshombe fulani anataka anafanana kabisa yani. Ukiweza kumwangalia haraka haraka unasema unaweza ukashtuka ukimuona, lakini bado ni kwamba inawezekana ni kipaji ambacho alizaliwa nacho kutoka kwa mamake.
Ile ya Kanumba ilikuwa ni really
Kwa ni vile ambavyo Mungu anawapa watu baadhi, kila mtu anapewa cha kwake. Kwa mfano kama mimi ni MC, mimi ni MC mzuri sana. Na nikikaa kwenye nani yako utapenda yani. Haini hiyo sherehe watafurahi mpaka wataondoka, kila mtu hajachoka. Lakini kipaji hicho pia pengine nilicho nacho mimi, kuna ma MC wakubwa labda hawana. Ila wamepata tu nafasi, wamepita.
ila ni nafasi tu
Hivyo, lakini na kingine naweza nikasema watu tujifunze kula vizuri, kwa sababu mtaji wa kwanza ni afya. Ukiwa na afya mgogoro bwana, hata ukiwa mzuri vipi, una hela vipi, una talent kubwa kiasi gani na mawazo mengi kiasi gani, tulinde afya zetu. Tulinde afya zetu, tule vizuri, tujitibu, tupende kucheki afya mara kwa mara, kwa sababu ukifeli afya bwana, umefeli. Huwezi kuwa kitandani afu ukawa unaandika script.
Au sio? Mimi nikushukuru sana mama.
Haya, asante. Mimi niwashukuru, mnaitwa BinaTv.
Asante kwa muda wako. BinaTv.
Okay. Nashukuru BinaTv kwa sababu na nyinyi mmekuwa baadhi kati ya wanaonitoa. Sababu atakayeniona leo atanitafuta. Mimi naitwa Mary Stella, napatikana Mlandizi. Naweza kutoa namba? Napatikana kwa namba 0712 330 425. Hiyo ni namba ya kupiga kawaida, tunaongea 0712 330 425 kwa matibabu. Kwa mfano mtu anajisikia anaumwa, mimi ni daktari wa tiba mbadala, nafanya tiba mbadala kisayansi. Ambayo ni mboga mboga, matunda, kwa magonjwa yote unayohisi yanakutatiza. Na ninatengeneza dawa zangu mwenyewe, na baadhi ya products natengeneza mwenyewe, na hata hapa ninazo. Mnaweza mkaziona baadaye, soka nitawaonyesha kwa sababu ni first aid inatibu magonjwa 6 kwa wakati mmoja. Kwa ni vizuri tukifahamiana hapo, maisha ni afya, yote yanakuja kwa sababu unaniona mimi na afya njema bwana.
Kwenye siku hizi wamesema dunia imekuwa kijiji, kwenye mitandao ya kijamii labda Instagram, Facebook kule, kuna namna unaitumia hiyo kukuletea wateja labda?
Facebook niko Mary Stella na inaitwa Mary Stella Natural Products kwenye mitandao yote hiyo, Mary Stella Natural Products. Lakini Twitter sijajinani, ila Instagram nilikuwepo, natumika kwa Mary Stella Natural Product. Kwa mtu anaweza akasema natamani niwe wakala wako, kwa sababu mimi products zangu ni za, yani ni za kuonekana, hazina kificho, kitumia ndani ya muda mchache matokeo unayaona. Kwa natamani kuwa wakala, nakaribisha kwa namba hizo hizo, wakinipigia tu watanipata.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana, na mimi niwashukuru ndugu zangu, tuendelee kufahamiana. Karibuni Mlandizi.
Asante.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.